Sasa tutakujua ubora wa Simba.
Muulize Diarra kwamba Kibu Denis kwa nini kavaa suti? Na alafu tunacheza siku ya Jumapili, unaijua wewe. Siku ya Jumapili, wewe ushaona Yanga anatoka siku ya Jumapili? Sio Jumapili, yani mpaka sasa hivi nakwambia tushamfunga Yanga. Sasa hivi anawafunga kwa staili, sasa wale wanabeki. Maki akimpiga yule golikipa shuti kama lile atakufa bure, watakosa golikipa wa kudaka kwenye ligi inayoendelea. Anamfunga goli la Kiswahili, yani goli safi kama alifungwa Al Ahly. La kichwa anarudi, sababu yeye atafungaje goli wakati mtu kashatusalimia na suti? Ndio ubora wa kupeana peana, nakwambia. Unafungua goli hapa na Bagala afu unampa golikipa bora. Gemu ya Simba na Yanga, sisi kama Simba tushamfunga Yanga, nakwambia. Hatujawahi kukifanya hichi cha hamasa, tunafanya tu kwenye mashindano makubwa klabu bingwa. Tumefanya hamasa kwenye Super League na sasa hivi tumeamkia kwenye mechi ya dabi ya mtani ya Simba na Yanga. Na siku hivi ninavyokuambia mpaka leo hivi tunavyoanza hamasa Yanga tushampasua.
Lakini Ahmed ukimsikiliza anavyoongea anakiri kwamba Yanga wana timu bora. Nyinyi mashabiki hamuogopi kama afisa habari wenu anakiri.
Tena Yanga ana timu mbovu sana.
Ahmed anasema wana timu bora.
Sawa, sisi washabiki wake tunazungumza Yanga ana timu mbovu na tutamfunga goli nyingi kuanzia 3 kwenda mbele. Na alafu tunacheza siku ya Jumapili, unaijua wewe. Siku ya Jumapili, wewe ushaona Yanga anatoka siku ya Jumapili? Ushawahi kuona Yanga siku gani Yanga katoka siku ya Jumapili?
Nipe sasa hizo takwimu, nipe wewe.
Ndio maana nakwambia Yanga si mara nyingi, Simba ikicheza siku ya Jumamosi Yanga na uhuru. Simba ikicheza siku ya Jumapili sisi huwa tunamfumua Yanga tunavyotaka.
Yaani hawa akina Aziz Ki, akina Pacome Zouzoua, akina Maxi Mpia Nzengeli ndio unasema Yanga wana timu mbovu?
Sasa hayo si majina ya kidensa. Hayo majina ya kidensa wana muziki wale wanaoshekisheki nini. Taja wakina Shomari Kapombe, Shabalala, unataja watu wenye uwezo wao wakina Moses Phiri, yani majina ya kiume. Yawe majina ya Moses Phiri mpaka kanisani anatajwa. Wewe unakuja kutajia watu wenye majina ya kidensa, kina Papasi, Moses, Sokome, majina ya kidensa hayo. Ndio nakwambia hivyo.
Shughuli Jumapili unataka kunihakikishia lazima mtu apasuke hapa Benjamin Mkapa?
Sio Jumapili, yani mpaka sasa hivi nakwambia tushamfunga Yanga. Tushamfunga. Alafu kama ulivyosikia msemaji wetu Ahmed Ally amezungumza, mgeni rasmi nani? Kibu Denis. Washawahi kuweka mgeni rasmi wao. Huyo papa wao hata mziki hajacheza hapa. Sokome si nani alikuwa mgeni rasmi. Lakini sisi tunamweka mgeni rasmi Kibu Denis. Kwanza atavaa suti na mokasini. Atazunguka kutusalimia uwanja mzima, alafu ndo ataingia kuja kuchukua jezi avae, aperform, akiingia anawaua watu tunaondoka.
Tutegemee lile shuti lake litarudia tena kesho kutwa.
Sasa hivi anawafunga kwa staili, sasa wale wanabeki. Maki akimpiga yule golikipa shuti kama lile atakufa bure, watakosa golikipa wa kudaka kwenye ligi inayoendelea. Anamfunga goli la Kiswahili, yani goli safi kama alifungwa Al Ahly. La kichwa anarudi, sababu yeye atafungaje goli wakati mtu kashatusalimia na suti? Anafunga suti na heshima yake, unajua. Kishamsalimia mtu, washabiki wake anatusalimia kwa kuvaa suti, hata Yanga watawafunga goli la kistaarabu.
Lakini mpaka CAF wanatambua kwamba Yanga ni timu bora, wameingiza miongoni mwa timu bora ambazo zinagombania tuzo ya klabu bora barani Afrika kwa mwaka 2023. Wewe unapata wapi jeuri ya kuipinga ubora huu ambao mpaka CAF wameutambua?
CAF wametangaza Yanga timu bora, timu bora inatangazwa hii. Sasa mbona zimetangazwa nyingi ndio zigombee?
Lakini kwa kwenye kinyang'anyiro sisi yani wanachukua ile miongoni wa zile bora, zile bora zinashindanishwa.
Sio bora hizo. Yaani zinashindanishwa na CAF timu nyingi ili wajitambue kama wao bora. Lakini katika hao Yanga hawezi kushinda, atatambulika mmoja tu ndio bora.
Lakini kwa nia tu ile, manake wewe umeshatambulika ni miongoni mwa watu bora.
Wengi unapomchagua katika wengi, wewe anapatikana mmoja tu ndo anaonekana bora. Hawa wengi wote wanatambulika kwamba wamekuja kushindana.
Unahisi kwa nini Simba hayupo na kawepo Yanga?
Sisi hatuko level ya hawa watu wa kusema sema eti watambulike tambulike. Sisi tushatambulika toka kitambo. Simba kubwa.
Simba inajulikana East Africa. Sasa Yanga anamjua nani?
Lakini yuko kwenye lile lile kundi, yuko Al Ahly, Mamelodi Sundowns, Wydad Casablanca, Raja Casablanca, wote hawa ni miongoni mwa zile timu bora.
Yaani nataka nikujibu.
Ndio.
Huyu anatafutiwa sababu ya kuonekana kama yeye sio bora. Ndio maana kaekwa na wale magiant. Sasa ingetambulishwa na sisi.
Ana?
Sasa tungechaguliwa usengelea kulia.
Ah bwana.
Ndio maana kachaguliwa na wale watu wa nje nje wote. Yaani tungekuwa na sisi. Sisi tulikuwa tunavuka yeye tunamliza huyu.
Unataka kuniambia kwenye zile tuzo za klabu bora ya mwaka Simba angekuwepo pale alikuwa anachukua?
Tena kiulaini tu. Sababu sisi wakubwa. Sisi tunajulikana si Afrika, sio hawa. Hawa wangekuwa bora hata mashindano haya walienda kuomba mpaka wameombewa na imeshindikana. Sasa bora walioshiriki Super League ndio bora. Si unajua hilo? Sasa hawa bado wanajikongoja. Yaani wajitahidi kutajataja majina ya madensa. Kisha kome si nani ndio watafika kwenye ubora.
Golikipa wao Djigui Diarra anashindana na kina Onana, kina Mendy, wako pale wanashindania tuzo ya golikipa bora. Nyinyi vipi, huyu mtampasua tena?
Si ndio maana tulikwambia Kibu Dennis ndio mheshimiwa mgeni rasmi mechi hii ambaye alimfunga Diarra hapa na Mbagala na akaseleleka hapa na Jangwani. Sasa huyo kipa bora unafungwa goli hapa na Mbagala, wewe una kipa bora gani? Ubora huu wa kupeana peana tu, lakini hamna.
Unataka kuniambia waliotengeneza yale majina wamekosea?
Ndio ubora wa kupeana peana nakwambia. Unafungwa goli hapa na Mbagala afu unampa golikipa bora.
Anashindania tuzo ya golikipa bora.
Hapa goli na Mbagala la Kibu Dennis nusu afe. Alafu unampa goli, tutaonana na mheshimiwa. Maana yule sasa hivi tunamuita mheshimiwa siku ya Jumapili. Atatusalimia wanachama wote wa Simba Sports Club, mgeni rasmi kavaa suti, anazunguka Kibu Dennis anatupa hai, afu akirudi atavaa, anavua suti, anavaa jezi, kazi itaanza.
Umeiona lakini shughuli ya Fili.
Ndio maana nakwambia hivi. Hivyo vyote unavyozungumza vyuma hivyo. Sababu Fili ukishampa dakika 45 hakuachi. Anazigonga tu kushoto kulia, kushoto kulia, Baleke anampa, anaweka afu anarudi, anapiga saluti.
Kwa hiyo unataka kuniambia wale jamaa Jumapili wamejipapatua papatua, basi hawa wamejibana kwenye mlango, wametoka, wameingia huku, wamechomoka ngapi?
Kwanza nawaambia washabiki wao wasije uwanjani.
Kwa tiketi waache kununua.
Wasije uwanjani sababu wanaoikuta aibu kubwa. Wasije uwanjani.
Taujaza nyinyi wenyewe huo uwanja.
Tunaujaza sasa, sisi tunajaza kwenye Simba Day, kwenye Super League tushindwe kujaza mechi ya Simba na Yanga wakati tunajua kabisa wanakufa. Sasa wanamfungana kwanza, wewe waone walivyokuwa wako kimya hivi. Washaanza kulalamika, wewe Simba mnaleta mvua. Sisi sio Mungu. Mungu ndo analeta mvua, wao wanalalamika nini? Mungu ndo analeta mvua, wanaanza kutulalamikia sisi mvua mvua, si Mungu.
Kwa siku ya mechi unaombea inyeshe isinyeshe?
Inyeshe tena kwa wingi tu.
Ah bwana.
Angalau sio sisi Mungu, lakini inyeshe tu.
Ikinyesha tu ni ishara nzuri.
Wao ndo wanatolalamika mvua, Simba analeta mvua, lakini sio Mungu. Lakini tunasema mpaka Jumapili inyeshe mwisho saa 8.
Mkakutane Mkapa hapa.
Sio kwa kukutane tunawafunga, tukakutane wapi? Waje wapige pige tu kelele hapa, sisi tunachukua zetu point 3, tunakaa pale juu ndo hatutoki tena hapa.
Kocha wao wamewafuatilia kweli, yani mechi tatu zote mfululizo anakuja tu.
Sasa simuoga huyo kocha wetu sisi kenda wapi? Kashafuatilia Yanga, anawajua Yanga toka yuko huko nje, anawapasua tu. Ndio maana wanakaja kutuambia sisi, yo kocha hafai. Sisi hatuzungumzi sisi kocha hatufai, wanazungumza Yanga toka mwezi wa ngapi wa pili huko. Sababu wanajua kiama chao kinakuja kwa kocha huyu. Wenyewe ndio wanaanzisha figisu la kusema kocha wetu hafai, ili viongozi washikwe na ile nani wamfukuze ili watufunge kiulaini. Huyu kashaanza kuwapasua toka kocha yuko huko anafundisha timu Vipers, anawapasua pasua tu.
Yuko Vipers.
Wanatuanzishia ligi hapa, kocha hafai, mbona mchezeshi ligi? Yaani sisi wanatufundisha sisi kocha hafai. Kocha sisi kachukuliwa kocha kwa gharama kubwa, afu unakuja kutuambia yani hapa Jumapili wanapasuka na kocha tumfukuzi.
Kwa hiyo unataka kuniambia, mnanihakikishia kwamba kwanza mtamzuia yule sijui Max Nzengeli, Pacome Zouzoua, Stephane Aziz. Wamekuwa watukutu kweli hawa jamaa kwenye mechi za nyuma hizi. Kwenu nyinyi haina shida yoyote?
Ndio maana nimekuambia mara kwanza, yani ukitajia hayo majina ya kidensa, hizo shughuli wanafanya kwenye muziki huo. Ndio maana umeona hata clip moja walikuwa wanacheza wale madensa,
Skudu Makudubela Mahalatse.
wale wana muziki sio mpira.
Skudu Makudubela.
Sasa wewe unatuletea na muziki, sisi tuko kazi kazi, kama ulivyoona hali walichokiona sisi zimetutoa nani tu, lakini bila zile sisi tulikuwa tunapita.
Mmekutana na Mamelodi sasa.
Kwanza Mamelodi si wanaombaga Mungu, wewe uone.
Wamemtoa Al Ahly ambaye nyinyi mlishindwa.
Kwani sisi tumeshindwa?
Nyinyi si mlishindwa.
Kanuni ndio zimetutoa.
Kwa hiyo kumbe hata Yanga msimu huo walikuwa bora, kanuni ziliwatoa.
Zimewatoa kanuni, lakini kama tungekuwa tunafuata yale ya Ulaya, zingepigwa pale. Sisi tuko bora, sio wao watu wanaozungumza. Sisi tu hatufananishwi hapa Tanzania na timu yoyote ile. Yoyote ile.
Maana ngumu hii mzee.
Hapana, yoyote ile, sisi tuko bora na ubora wetu sisi kama unataka kujua Jumapili hapa.
Na tumuulize Kibu Dennis au Diarra.
Diarra wa nini? Yaani Diarra Muulize Diarra kwamba Kibu Dennis kwa nini kavaa suti?
Muulize nani sasa tutakujua ubora wa Simba. Bwana, shukrani sana.
Haya.